Ni tena kwenye kipindi chenu mkipendacho kabisa cha Bei Bomba. Jamani, ule muda wa kukaa kwenye TV yako na kuangalia bei punguzo ya bidhaa na biashara mbalimbali hapa hapa Bei Bomba, jamani, umewadia. Ni mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Jamani, na leo ninaendelea kuwaelekeza mpenzi mtazamaji wetu jinsi ya kuokoa fedha zako ili uweze kufanya shughuli zingine za maendeleo. Jamani, mambo ya kuchukua fedha na kufujafuja hapana. Sisi hapa Bei Bomba tuko hapo kwa ajili ya kusave pesa zako. Leo hapa Bei Bomba ninaendelea kuwaletea mambo mazuri mazuri, ikiwepo samani za majumbani kutoka katika kampuni kubwa kabisa inayoaminika Tanzania na duniani kote, yani Lifemate Furniture Showroom. Unga bora kabisa kutoka Jema Company Limited. Simu kabambe jamani, jamani tunafahamu iPhone ni brand, lakini mavazi ya maridadi kabisa kutoka Madaba Fashion, chupa bora kabisa zinazotakatisha maji kuwa safi na salama ambazo ni hizi hapa kutokea kampuni ya Safi Consultants, na biashara nyingine nyingi mno mtapata hapa hapa Bei Bomba. Kwa hiyo usibanduke kwenye TV yako. Ukitaka kuona ofa kabambe kupitia hapa hapa Bei Bomba, ndugu yangu, kaa kwenye TV yako uone mambo mazuri kabisa. Lakini kabla sijaanza kuwaletea mambo mazuri mazuri kutoka biashara mbalimbali, lakini shukrani za kipekee ziwafikie Safi Water Purifier, Evoque Group, Lifemate Furniture Showroom, Elite Computer pamoja na JMAC Company Limited. Jamani, bila kuwasahau CS Limited ambao ndio waandaaji wa kipindi hiki cha Bei Bomba. Wana mitambo kabambe ya video production, ndugu yangu, sio mchezo kabisa. Lakini napenda kuwakumbusha, kama unataka kutangaza biashara yako Bei Bomba na kutengenezewa matangazo yale mafupi mafupi, usisite kutupigia simu namba 0711 376161 ambao ndo CS Limited, watayarishaji wa kipindi hiki. Nimeshasema vifaa vyao ni bomba kabisa, yani wamebobea kwenye hii field ndugu yangu miaka kibao. Kwa hiyo usisite kupiga namba iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi, watakupatia maelekezo yote kabisa bila wasiwasi wowote. Vile vile usisahau Bei Bomba inapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao unaitwa CS Online TV. Yaani ukiingia hapo ndugu yangu utaona kipindi hiki chote, lakini utaona na vipindi vingine vyote vilivyopita. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi ni kwako. Ona kazi yako ni kuperuzi tu na kuangalia na kuchagua kitu gani unakihitaji. Kama nilivyokuwa nikiwaelezea wapenzi watazamaji kuwa kampuni bora kabisa Tanzania kwa furniture za majumbani ipo moja tu, haina mpinzani jamani, nao ni Lifemate Furniture. Wiki iliyopita niliwaleteni makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet zilizokuwa bora kabisa. Sasa jamani, mwamko umekuwa mkubwa, watu wamehamasika. Nikasema hapana, ngoja tena nirudi Lifemate niendelee kuwaletea furniture hizo hizo lakini za aina tofauti. Unajua jamani, kila mtu anapenda different designs, au sio? Kwa hiyo bila kuchelewa na sitaki niwapotezeeni muda, hebu tuendeni jamani tukajionee wenyewe Lifemate wiki hii wametuletea nini. Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena Lifemate Furniture Showroom. Kwa kweli kama mnavyoona kwamba Lifemate Furniture ndiyo duka pekee ambalo linauza samani bora kabisa za majumbani mwetu. Mwamko kwa kweli umekuwa mkubwa kupitiliza. Watu wengi wameanza kuunderstand na kuelewa kwamba kumbe nikija Lifemate sio tu nakuja nasema nataka kabati, hapana. Unakuja na vipimo au unaweza ukamchukua fundi akaja akakupimia kutokana na size ya nyumba yako. Sasa leo tunaendelea na makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet. Jamani, kama mnavyoona rangi yenyewe inajielezea yenyewe. Tukianzia na jiko kama hili, makabati yake siku zote nimesema Lifemate wana makabati makubwa ya kuweza kutosha kuweka vyombo vyako vyote. Ukifungua makabati kama haya utaona yanakutosheleza kabisa. Chochote ambacho ulichokuwa nacho jiko lako linaweza likakidhi mahitaji yako ya kila siku. Alafu sasa uzuri wenyewe jamani, wanaita silver trimmings. Yaani hii rangi mimi hata siwezi kuisema, maana kuna rangi zingine mwenzangu unaweza ukazitaja hapo ukaibika. Lakini ni rangi inayong'aa nzuri ajabu. Unaweka vimatunda vyako hapa. Kuna section unaweza ukatundika, yani unatundika chochote unachojisikia. Jamani mimi hata sijui niwaeleze nini. Lakini kama we unahitaji vifaa bora kabisa, yani kitchen cabinet za jikoni kwa gharama nafuu kabisa, Jamani, piga simu zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi kuweza kujipatia oda yako. Ukiwapigia simu watakuelekeza kinaga ubaga namna ya kuweza kujipatia jiko kama hili. Watu wangu wa mikoani, msiwe na wasiwasi. Chukueni vipimo, aidha uchukue wewe au mtumie fundi, wapigie Lifemate, watakutengenezea kutokana na saizi ambayo umeichagua wewe. Kama nilivyoeleza kwamba Lifemate inatoa punguzo maalum kabisa, lakini kwa muda mfupi mno jamani. Usije ukakaa nyumbani kwako ukasema, oh, mimi baada ya wiki mbili nitawapigia Lifemate. Ndugu yangu, utakuwa umechelewa kwa sababu bei zitakuwa zimepanda. Ukiangalia kipindi cha nyuma tu, muda sio mrefu, kabati kama hili la jikoni lilikuwa gharama yake ni 1,000,000 kwa bei ya bei bomba. Lakini jiko kama hili ukija Lifemate sasa hivi ni 1,700,000. Lakini kwa bei ya bei bomba sasa limeanza kupanda kwa sababu ile ofa inaanza kuisha. Ni 1,100,000 tu. Kwa kweli hiyo ni savings kubwa. Lakini mimi nachotaka tu kueleza ni kwamba bei hizi hazidumu. Muda sio mrefu zitarudi bei zake original. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkitaka vitu vizuri kwa bei nafuu, pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Kama hazina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtakuja kujibiwa, wala msiwe na wasiwasi. Kuna ndugu zangu mwenzangu wanapiga simu usiku, wanasema oh, jamani hatujibiwi. Msiwe na wasiwasi. Kama usiku haujibiwi, piga asubuhi. Kama asubuhi haujibiwi, piga mchana. Yaani mtahudumiwa, msiwe na wasiwasi. Kwa mimi naomba niwaachieni, kazi ni kwenu. Jamani, tunaendelea. Kama ninavyosema kwamba mimi kwanza nafurahia kutangaza bei bomba kwa sababu hakunaga kitu kizuri kama ukiona kitu kizuri unashare na ndugu yako. Kwa sasa leo tunaendelea na makabati ya jikoni. Sasa hapa niko kwenye kabati, unaambiwa portable kitchen. Yaani unajua kwamba kuna wale watu ambao wana vile vijiko vidogo vidogo. Kwa hiyo wanawaza kwamba hivi mimi nikija Lifemate, wanaweza wakanitengenezea kitu kitakachoweza kumatch na size ya nyumba yangu, ya jiko langu. Sasa mwenzangu, suluhisho hili hapa. Ukitaka kupata kitu kizuri hata kama ni kidogo kama hichi hapa, njoo Lifemate Furniture Showroom, na namba zao ziko hapo mbele ya luninga yako. Sasa uzuri bwana, mimi niwachekesheni. Zamani kama mnakumbuka, kwa wale wahenga wenzangu, jiko unakuta kabati kamoja kameweka vikombe, sahani, vijiko. Jamani ndugu yangu, ukifungua lazima tu pa vitu vipasuke. Mara sijui kwenda kuosha sijui vikombe, uende kwenye karo nje. Kwenye karo nje. Lakini sasa uzuri wa vitu vya kisasa kabisa kutoka Lifemate, kila kitu unaambiwa kwamba ni all in one, yani kila kitu kiko sehemu moja. Huna haja sijui ya kuchukua vikombe vigongeni, hapana. Unaweza ukaweka, yani kwa mfano section hii hapa unaweza ukaweka vikombe vyako separate, ukaweka glasi zako uka separate, yani kila sehemu unayoiona inayofunguka unaweza ukaweka, kama huku unaweza kuweka masufuria, yani mradi tu vitu vyako vinakaa vizuri na salama kabisa. Huna haja ya kwenda nje kwenye karo, umewekewa kila kitu sehemu moja. Kwa mfano ukiangalia sinki kama hili, ukimaliza kutumia vyombo vyako vichafu unaoshea hapa hapa, yani kila kitu kiko humu humu. Kuna section ya jiko. Kwa kweli nimeshasema Lifemate inarahisisha maisha ya mtu yoyote. Na kama nilivyosema siku zote, Lifemate jamani ina bei bomba, bei punguzo kabisa. Ukipitia bei bomba, kwanza mwanzo kwa jiko kama hili lilikuwa 1,600,000. Uzuri sasa wa bei za bei bomba. Ukija Lifemate Furniture utaipata kwa 1,600,000. Lakini ukipitia bei bomba kwa kupiga namba zilizoko mbele ya luninga yako, ndugu yangu, utaipata kwa 900,000 tu. Mimi jamani sijui Mungu awape nini, lakini ninachoweza kuwaambia ni kwamba siwezi kuwagarantii kwamba hizi bei zitakaa kwa muda mrefu, kwa sababu zinaenda zikipanda na zikipanda na zikipanda. Kwa ndugu yangu, kama hutawapigia Lifemate kupitia namba zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi, usije tukalaumiana. Ndugu zanguni, hala hala jamani, mkitaka vitu vizuri kwa bei nafuu kabisa, muda ni sasa. Pigeni namba zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtahudumiwa bila matatizo yoyote. Hala hala ndugu zanguni, kama mnataka vitu vizuri kwa gharama nafuu kabisa, jamani, pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Kama hazina majibu, nimeshasema tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Kazi ni kwenu. Bei bomba ni mchaka mchaka, yani mpaka kieleweke. Sasa tunaenda tena kwenye another kitchen cabinet ya rangi nyekundu. Unajua siku zote nakwambiaga rangi nyekundu ni rangi ya confidence, yani rangi ya kujiamini, na mimi naipenda kweli kweli. Haya, tunaendelea sasa. Uzuri wa jiko hili kama mnavyoliona ni kubwa, yani lina space. Sasa Sasa kama wewe ndio una ile nyumba yako kubwa, kitchen yako kubwa ambayo unataka ujitanue na kuonyesha kwamba una kitu kizuri kabisa, unaweza ukawapigia Lifemate waweze kukupatia jiko kama hili. Lakini hata kama una nyumba ndogo, una kitchen ndogo, vile vile unaweza ukapima kutokana na size ya kitchen yako na Lifemate wakakutengenezea hivyo hivyo. Usipate shida hata kama una jiko dogo nyumbani kwako jamani. Unapima, unachukua kipimo chako, Lifemate wanakupimia kutokana na ukubwa wa jiko lako. Usichelewe kwa sababu ofa hii ni ya muda mfupi sana. Sasa uzuri wa kuingia Lifemate, yani ukiingia ukaona majiko yao, unatamani hata kuingia jikoni uanze kupika kwa jinsi ambavyo yanavyotamanisha na rangi zake zilivyokuwa nzuri. Na zikikaa nyumbani kwako ndugu yangu, unaweza ukapata wageni kila siku. Kwa sababu unajivunia vitu vizuri. Kuna sehemu kama hii, section kama hii kubwa, unaweza ukatengeneza, watu wanaitaga zile afternoon tea. Umekaa zako mchana, una enjoy zako nyumbani kwako, unajisevia tea yako, una visnaki vyako. Mungu akupe nini jamani? Pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kutoa oda yenu. Ukija Lifemate Furniture Showroom ni 1,600,000 tu, lakini kupitia bei bomba, unaambia bei bomba ni bei bomba kabisa, ni 900,000 tu. Yani 900,000 tu ndugu yangu, ni bei ya kutupa. Ukiangalia quality ya jiko kama hili, yani ukiingia tu jikoni kwako unaweza ukakesha siku nzima unakarangiza tu, kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo inakufanya kwanza wewe uwe, yani akili yako inakuwa imetulia, huna haja ya kuzunguka sijui kibarazani, unaishia mambo yote ni jikoni tu. Kwa kweli pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kwa ajili ya maelekezo zaidi na kutoa oda zenu. Kazi ni kwenu. Nimekuwa nasemaga siku zote kuwa Bei Bomba inajali na kuwasaidia wafanyabiashara. Hatubagui, iwe we ni mkubwa, wakati au mdogo, tunasaidia kutangaza biashara zenu kwa gharama nafuu mno. Sasa leo napenda kuendelea kuelimisha kuhusiana na kampuni hii ya Jmac Company Limited. Hao ni wajasiriamali kweli kweli. Jmac Company Limited ni wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa ya Jmac. Wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni, Dar es Salaam na Mapinga, Bagamoyo. Wote tunafahamu jamani, unajua Afrika na Tanzania unga wa mahindi ndo kama chakula kikuu. Nadhani wote tunafahamu. Na uzuri wa mahindi bwana, inasaidia kwenye mwili, yani mwili unajengeka, unajengeka mwili, unaleta wanga, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kwa hiyo kampuni hii kwa kweli ni ya muhimu kwa sababu inaleta vitu vizuri mwilini mwetu. Kampuni ya Jmac wanasindika bidhaa mbili za unga, yani Jmac Super Sembe na Jmac Dona Safi kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu kabisa, yani zile bei za bei bomba, Jmac wanasindika unga wao kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa. Nimekuwa nikieleza hivi hata last week iliyopita jamani, unga huu sio unga kama wa mnaonunua barabarani. Unga huu ni top class, yani umeandaliwa kwa wewe mlaji kula ukiwa safi na salama kabisa. Uzuri wa kampuni ya Jmac bwana, hawampigi mlaji, yani kwamba siku zote wanaweka kilo zinazotakiwa. Kama ni kilo 10 ni kilo 10, kama ni kilo 5 ni kilo 5. Mambo ya kupunguza sijui nusu kilo, kilo nzima hakuna kupitia Jmac Company Limited. Kwa hiyo ukinunua unga kutoka kwao you are guaranteed. Lakini uzuri wa Jmac wana mitambo ya kisasa, yani ile mitambo ya unajua mitambo ya kileo, kwa kuwa wanahakikisha unga wao unakidhi ubora wa viwango vya hali ya juu kabisa. Kwa sababu kwanza upo mtambo mahususi kabisa wa kupembua mahindi, yani unachambua na kutoa takataka kama vile vumbi la dawa, mchanga, vigunzi, sijui viwaya. Kwa hiyo matokeo yake unga wako unabaki safi kabisa na salama kwa afya ya mlaji. Jamani, nadhani ni mara nyingi sana tunakulaga unga hapa, unasonga ugali unakula, mara umekula sijui vigunzi nini, lakini unga wa Jmac yani ni soft, unakula vizuri bila wasiwasi. Lakini pia upo mtambo wa kukoboa na kusaga unga wa daraja la kwanza, yani super sembe. Vile vile vipo vifaa vya kisasa vya kupimia unga na kufungashia kwa vile viwango vya top class kabisa. Na uzuri wa unga huu uko kwenye ujazo tofauti tofauti, kilo kuanzia 5, 10 na 25 kwa super sembe na kwa dona safi. Kwa ndugu yangu, yani una choice ya kutosha kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kweli unga bora na unajali afya ya familia yako, ndugu yangu, tumia unga wa Jmac Company Limited. Umethibitishwa kabisa kuwa salama kwa kwa afya yako. Na uzuri wa huu unga mwenzangu, mimi nimeujaribu. Unajua siku zote bwana, you have to practice what you preach. Yani uhubiri kitu ambacho unakijua na unakipractice, unakifanya. Kwa mimi nilikwenda nikaujaribu unga na nautumia mpaka sasa hivi. Yani toka nimeanza kutumia unga huu sijarudi nyuma. Lakini kwa wale ambao mna mashule labda mahospitali, wafanya biashara wa unga, mnataka kununua kwa jumla reja reja, pigeni simu namba zilizoko mbele ya luninga yenu, mtapewa maelekezo yote. Kwa wale ambao mnataka kwenda kwenye ile site labda ya Bunju, mnaweza mkapiga namba, mtasaidiwa. Kwenye ile site ya Mapinga pia msio na wasiwasi, mtasaidiwa bila matatizo yoyote. Jamani, tunaendelea na bei bomba. Siku zote tunasemaga bei bomba, yani iwe usiku, mchana, asubuhi, sisi tunaendelea. Sasa kama nilivyoeleza hizi wiki zilizopita kuwa nimepokea maombi mengi ya wateja wanapendelea masimu mazuri mazuri ya touch touch haya, yani iPhone, simu brandi kabisa. Mimi siku zote nimesemaga jamani, nikiomba kitu na watu wangu, nikiomba kitu na wapenzi watazamaji, nawapa kitu roho inapenda. Kama nilivyosema, mambo ya kupanda ndege na kuletewa vitu na ndugu, mambo ya iPhone siku hizi imekuwa historia. iPhone inapatikana hapa hapa jamani, na kwa hela yetu ya shilingi. Sasa unakuta wale ambao hawakupata labda muda wa kuangalia bei bomba wiki zilizopita, mimi naomba niwaelezeni tena kidogo kuhusiana na kampuni hii ambayo ina hizo simu za iPhone, yani kampuni ya Elite Computer. Hii kampuni ndugu yangu ndiyo kubwa kabisa Afrika Mashariki iliyoidhinishwa kwa uuzaji wa bidhaa bora kabisa za Apple. Ni kampuni ambayo imebobea kwenye upande wa kompyuta na simu za Apple, spare za Apple pamoja na ufundi. Yani kama ile simu yako au kompyuta ikiharibika ukienda kwao, yani ndo ma specialist kabisa. Sasa uzuri wa kampuni hii leo wamekuja na ofa kabambe, yani punguzo la ajabu kwenye simu zao za iPhone 6. Ningependa niwaelezee kidogo maelezo ya iPhone 6, sifa zake zikoje. Kwanza kabisa, ukubwa wa kioo ni 4.7 inches hizo. Sim card yake ni ile nano, vile visim card vidogo vidogo. Kamera yake ni megapixels 12. Kwa mambo ya kujiselfika, mambo ya kupiga na picha, yani unatoka murwa kabisa. Ina 32 gigabyte, ina mambo ya fingerprint kwa usalama zaidi. Lakini video kamera yake inatumia 4K jamani, 4K kwa wale mnaojua yale mambo yetu ya cheleko cheleko, birthday, kitchen party, sijui kuna vigodoro, kuna kila kitu. Yani unapata vitu quality bila matatizo yoyote. Inapatikana kwenye rangi ya space gray. Kwa gharama ya shilingi milioni 1 tu kabla ya kodi, unaweza kujipatia kabisa kifaa hicho murwa kabisa. Mwaka huu jamani ni mwaka wa brand. Pigeni simu namba zilizoko mbele ya luninga yenu kupata kifaa chako sasa hivi. Taarifa nilizopata ndugu yangu, mzigo unakaribia kuisha. Mzigo wa mwisho uliisha, umerudi. Sasa unakaribia kuisha. Kwa hiyo jamani, hiyo simu kama haina majibu ni kwamba watu wengi wanapiga, wanamiminika hivi. Tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Na uzuri wa maduka ya Elite bwana, yako sehemu mbalimbali kama Upanga East karibu na ukumbi ule wa Diamond Jubilee. Duka lao la Upanga linatazamana pia na shule ya msingi ya Diamond Upanga. Vile vile duka lao lingine liko Seacliff Village, Masaki Mwisho, Harbour View Tower Samora mjini kabisa, na Viva Tower zamani kulikuwa Msalaba Mwekundu. Pia Mwanza wapo. Pigeni simu namba iliyoko mbele ya luninga yenu, hicho ndo cha msingi, kwa sababu mkipiga simu hiyo mtapewa maelekezo yote kabisa. Hata wale wa mkoani jamani, msiwe na wasiwasi. Hata kama hauko Mwanza, ukiwapigia simu watakutumia sehemu yoyote ulipo. Cha muhimu ni kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi wa maneno.
Nimekuwa nikiwaelezeeni wiki hizo zilizopita kuwa hakuna kitu kizuri kama kupendeza jamani, kuvaa na kuwakawaka. Mimi siku zote nasemaga jamani, ukiwa smart unaweza ukapita popote pale duniani kote. Sasa uzuri wa kuwa smart, kuna kampuni bora kabisa inayoitwa Madaba Fashion Design. Yaani hao ndio wataalamu wa kukufanya wewe upendeze na kuwakawaka. Kama mimi mnavyoniona hapa, nashukuru sana kwa sababu Madaba Fashion Design jamani wamenivalisha. Mnanionaje, nimetokea vizuri au sio? Sasa nawe ukitaka kupendeza, sio baba, sio mama, sio mtoto, sio bibi harusi, ukitaka uniform, chochote, hata mapazia ya nyumbani kwako ndugu yangu, Madaba Fashion wanafanya kila kitu. Yaani usiwe na wasiwasi, hawana ubaguzi wowote jamani. Kwa hiyo pigeni simu namba iliyoko mbele ya luninga yenu mkitaka kupendeza na kuwa watanashati kama mimi hapa mnavyoniona. Kampuni ya Madaba Fashion iko Mbezi Beach Vowels Place. Wametoa punguzo maalum. Yaani siku zote nasemaga ukiona kitu hapa bei bomba ujue lazima kuna punguzo maalum la bei bomba. Kitu cha muhimu tu ni kupiga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Ukipiga simu usisahau kutaja bei bomba, kwa sababu ukitaja bei bomba utapunguziwa. Yaani utapewa lile punguzo special kabisa kwa ajili ya bei bomba. Wale walioko mikoani, tumeni vipimo vyenu, pigeni simu, mtaelekezwa na mtapelekewa mpaka mlangoni mwenu. Cha muhimu jamani, pigeni simu ya sasa hivi mnaiona kwenye luninga yenu. Kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno na mtapata majibu yenu bila matatizo yoyote. Wacha tuendelee jamani. Bei bomba mimi ninachokipenda ni kwamba yani vitu vizuri hapa haviishi. Yani mimi ninachosikitika tu ni kwamba lisali moja halitoshi kuweza kuwaletea kila kitu kizuri kizuri. Lakini bwana, kompyuta ndio kiboko, kwa sababu watu, unajua sasa hivi kama anavyosema dunia sasa hivi bila kompyuta, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, kila mtu anatumia kompyuta kwa sababu sio luxury jamani. Kompyuta sasa hivi ni kitu cha muhimu. Yani wazungu wanasemaga it's a necessity. Sasa kutokana na umuhimu huu, Bei Bomba inapenda kubeba huo umuhimu na kuwaletea vitu vizuri vyenye special offer kabisa. Yani ofa ya Bei Bomba, mambo mazuri mazuri kama yafuatavyo. Tunaanzia na Lenovo Mini Duo. Jamani, Lenovo Mini Duo ni kakompyuta kadogo, kampakato kadogo. Kana gigabyte 4, yani RAM yake. Hard drive yake ni gigabyte 320, bei yake ni 450,000 tu. Lakini tuna HP Pavilion X360 Intel Pentium. Hiyo ina RAM ya gigabyte 4, ina hard drive ya gigabyte 500. Bei yake ni 850,000 tu. Vile vile tuna HP Pavilion 7th generation Intel Core i7, ina ukubwa wa gigabyte 8, yani RAM, ina SSD 128. Gharama yake ni milioni 1.5 tu. Lakini vile tuna HP Pavilion Intel Celeron ambayo ina ukubwa wa RAM ya GB 4, ana hard drive ya 800. Gharama yake ni 800,000 tu. Lakini tuna Toshiba Bluetooth speaker, kiko so stylish, kidogodogo hivi, gharama yake ni 100,000 tu. Jamani, kazi ni kwako. Pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtahudumiwa. Kama haina majibu, kama simu hiyo haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa. Mimi siku zote watu wa mikoani jamani, mimi ndio wananifurahisha. Kama unapiga simu, hey, huku mna agent, mna agent, mna mawakala. Hapana, sisi tuko Dar es Salaam. Chochote utakachokihitaji tunakutumia huko ulipo. Kwa hiyo cha muhimu ni kupiga simu namba hiyo 0711376161. Utahudumiwa bila matatizo yoyote. Yani wala hata shaka uondoe kabisa.
Na kwa mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki kwa sasa, labda umechelewa kuangalia na kukuta hapa kilipo, pia unaweza kupitia mtandao wetu ambao uko kwenye ukurasa wa YouTube. Ukurasa wetu wa YouTube. Cha muhimu andika CS Online TV. Ukienda YouTube utaona live kabisa kipindi cha leo na vipindi ambavyo vimepita. Tunaendelea jamani. Sasa my favorite thing, tunaendelea na Safi Water Purifier. Yaani vifaa bora kabisa vinavyotakatisha maji yasiyo safi wala salama, uko katika ubora wa hali ya juu, yani ya kuweza kunyweka kabisa. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa asilimia nyingi mno ya magonjwa ambayo yanawakabili wa Tanzania yanatokana tu na kutokunywa maji yasiyo safi na salama. Just imagine. Sasa wakati naongea kuna namba za simu ambazo zinapita hapo, utaziona. Ukitaka kupata vifaa hivi, huu sio urembo, unaonekana urembo kwa sababu uko stylish, lakini huu sio urembo. Hivi ni vifaa vya kutakatisha maji yasiyo safi wala salama, kuwa katika ubora mzuri sana. Kwa hiyo namba unayoiona hapo mbele ndio namba ambayo ndio sahihi kabisa kwa kuwapigia hawa na kutoa oda yako. Wiki iliyopita jamani, nilielezea kuhusiana na wifi yangu. Sitaki kurudia tena, lakini kwa wale ambao mnakwenda kule barabarani na kuanza kuuziwa vitu ambavyo havieleweki kwa madai kwamba eti inatakatisha maji yasiyo safi na salama, mnauziwa mandoo ya rangi rangi. Jamani, mkitaka vitu vizuri vizuri, ni Safi Water Purifier ndio chaguo lako. Haya mambo mengine ya mtaani huko utakuja kupigwa bure, utachajua bei ya juu kwa kitu ambacho hata sio kizuri. Cha muhimu, pigeni simu namba iliyoko mbele ya runinga yenu kuweza kuoda vifaa hivi vilivyokuwa bora kabisa. Na uzuri wa vifaa hivi ndugu yangu, vimethibitishwa na TBS na SGS kuwa bora kabisa na salama kwa matumizi ya binadamu. Sasa basi mimi naomba tu niendelee kuwaelimisha kwa wale ambao wangependa kuelewa zaidi au kujikumbusha tu kwa chupa hizi za Safi Water Purifier faida zake ni zipi. Kwanza kabisa, unakuwa na uhakika wa maji safi na salama muda wote kabisa, kwa sababu kitu unachokifanya unaweza kumimina maji kutoka bombani, kisimani au hata mtoni, unaweka kwenye chupa hizi straight hapa juu, basi zinajichuja huku chini zinatoka maji safi na salama. Lakini uzuri mwingine, zina uwezo mkubwa kabisa wa kutoa kemikali zile kali, vitu kama chlorine ambao tunajua yana madhara makubwa mwilini mwetu. Lakini uzuri wa kutoa ile chlorine, haiathiri kabisa yani vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwenye mwili wa binadamu. Lakini vile vile haitumii nishati ya umeme au mkaa. Huhitaji kwenda kwa mangi, kwenda kusema jamani nataka betri sio nichaji, huhitaji vitu vyote hivyo. Kwa hiyo uzuri ni kwamba ukipata tu chupa yako namna hii, unaweka maji yako ambayo sio safi, huku chini yanajichuja bila matatizo yoyote. Na uzuri wa chupa hizi jamani, zinapatikana kwenye size kama mnavyoziona tofauti tofauti. Kuna chupa zingine ambazo unaweza kuweka kwenye filter yako ambayo tayari unayo. Ukitaka maji baridi kama mimi mwenyewe mwenzangu napenda maji ya baridi, kwa hiyo unaweka kwenye filter yako bila matatizo yoyote. Na vile vile bei yake inaanzia 50,000 mpaka 140,000 tu. It's very cheap jamani. Sijui kama utapata tena huko barabarani. Chupa zake ni rahisi kuzifungua, kuzifunga, hata ukiwa na dada wa nyumbani, yani unamwelekeza tu dakika moja, anaweza akasafisha bila matatizo yoyote. Kitu cha kuzingatia hapa ni kupiga simu ambayo unaiona hapo mbele ya runinga yako sasa hivi. Jamani, usiende kupiga simu ya sijui mtu wa iPhone, hapana. Ukitaka chupa hizi nzuri bora kabisa, piga simu ya sasa hivi unaiona mbele ya runinga yako. Kama iko busy usijali kabisa, tuma ujumbe mfupi wa maneno utajibiwa. Kuna watu kutoka sijui Zanzibar, Mwanza, mikoani mnapiga mno jamani, mnauliza vifaa kama hivi vizuri vizuri tunaweza tukavipata. Mnavipata bila matatizo. Kuna wenzenu kila siku wanatumiwa, kila siku mikoani mabasi yanakwenda, meli zile zinapeleka huko Zanzibar, huko wapi, kokote kule unaweza ukafikiwa. Cha muhimu ni kupiga simu namba yao na watakuhudumia bila matatizo yoyote. Sasa jamani, tunaendelea na shule ambayo inaongozwa kwa ubora na kwa gharama nafuu sana. Yaani shule hiyo kabambe ni inaitwa Dar es Salaam Prime High School. Kuna wazazi bado wanasuasua. Kuna wazazi wamepeleka, jamani, najua umepeleka mtoto wako kwenye shule ambayo bado hujaridhishwa nayo. Hujaridhishwa nao kitaaluma, hujaridhishwa nao ki fees, yani school fees, gharama zile za kumlipia mtoto kusoma. Lakini bado unajiuliza, hata nikimtoa mtoto wangu kwenye shule nitampeleka wapi? Sasa mimi nataka kwa faida ya wale ambao wanaona shule hii kwa mara ya kwanza kabisa, nataka niwaelezee vizuri Kwa undani Dar es Salaam Prime High School ni kitu gani, ni shule aina gani? Kwanza shule hiyo ipo Bunju, iko Bunju B, ile njia panda ya kwenda Mabwepande. Na vile vile shule hiyo inakutwa na bweni, yani kuanzia form 1 hadi form 4. Shule hiyo imejikita kuhakikisha kila mwanafunzi jamani anafikia malengo yake kwenye maeneo ya kiakili, kihisia, kijamii, kiroho, yani ni all round. Imejikita katika kufundisha wanafunzi wake kuwa na matendo yanayokubalika katika jamii. Mambo ya viduku, sijui vimini, sijui vitu gani, hakuna katika Dar es Salaam Prime High School. Hata wewe mwenyewe ndugu yangu mzazi, ukienda kutembelea shule hiyo utasema wow, kwa sababu kutoka getini mpaka unapoingia kila kitu ni disciplined, yani watoto wako vizuri, wamenyooka namna hii. Na uzuri wa shule hii jamani, inapokea wanafunzi wanaohamia madarasa yote. Usije ukasema mtoto wangu uko form 1 sio nitapokelewa, atapokelewa wala usiwe na wasiwasi. Cha muhimu piga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi na utahudumiwa. Walimu wake wamejikita vizuri, yani walimu mahiri. Kuna masomo yote ya sayansi, biashara na sanaa. Masomo ya sayansi, biashara na sanaa. Yani iko imetulia. Viwanja vyake vya michezo ni vikubwa mno. Yani unajua viwanja vya michezo bwana kwenye shule ndio kitu muhimu. Pamoja na kwamba yuko darasani, akitoka anajua akaenda kucheza, akanyoosha viungo vyake, mtoto akirudi darasani akili inachaji. Cha muhimu ni kupiga simu iliyoko mbele ya luninga yako. Kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Watu wangu wa mikoani msiwe na wasiwasi. Nimeshasema shule hii pia ina bweni. Lakini uzuri mwingine, Dar es Salaam Prime High School wametoa punguzo maalum, yani punguzo la bei bomba kwa wale watoto ambao wanataka kuhamia. Ada zao jamani ni nzuri sana. Alafu uzuri wa ada zao ni kwamba unaweza ukalipa 4 installments. Yani kwamba unajua mzazi mwingine unaingia shule unaambiwa kwamba lipa ada yote lazima mtoto anarudi nyumbani. Hapana, shule hii inakupa urahisi. Kwa hiyo ukilipa unakuwa una muda mzuri wa kuweza kutafuta hela zako nyingine za kumlipia mtoto wakati unafanya biashara zako zingine. Mzazi na mlezi, oneni fursa ya kumpatia mtoto wako elimu ya uhakika kabisa, lakini kwa gharama nafuu mno. Pigeni simu iliyoko mbele ya runinga yenu sasa hivi jamani, kazi ni kwenu.
Simu ya kutangaza bei bomba ni 0711 376161. Kwa taarifa ni kuwa bei bomba ina punguzo zuri na ni fursa pekee ya kujitangaza kwa bei nafuu. Tupigie 0711 376161. Hii ni kwa biashara zote na hata elimu juu ya utoaji huduma mbalimbali ni nafuu na rahisi kabisa. Pia tutakufanyia matangazo mafupi kwa bei nafuu na rahisi sana. Tupigie 0711 376161. Hapa hapa Bei Bomba pekee.
Vile vile usisahau Bei Bomba inapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao unaitwa CS Online TV. Yaani ukiingia hapo ndugu yangu utaona kipindi hiki chote, lakini utaona na vipindi vingine vyote vilivyopita. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi ni kwako. Ona kazi yako ni kuperuzi tu na kuangalia na kuchagua kitu gani unakihitaji. Kama nilivyokuwa nikiwaelezea wapenzi watazamaji kuwa kampuni bora kabisa Tanzania kwa furniture za majumbani ipo moja tu, haina mpinzani jamani, nao ni Lifemate Furniture. Wiki iliyopita niliwaleteni makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet zilizokuwa bora kabisa. Sasa jamani, mwamko umekuwa mkubwa, watu wamehamasika. Nikasema hapana, ngoja tena nirudi Lifemate niendelee kuwaletea furniture hizo hizo lakini za aina tofauti. Unajua jamani, kila mtu anapenda different designs, au sio? Kwa hiyo bila kuchelewa na sitaki niwapotezeeni muda, hebu tuendeni jamani tukajionee wenyewe Lifemate wiki hii wametuletea nini. Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena Lifemate Furniture Showroom. Kwa kweli kama mnavyoona kwamba Lifemate Furniture ndiyo duka pekee ambalo linauza samani bora kabisa za majumbani mwetu. Mwamko kwa kweli umekuwa mkubwa kupitiliza. Watu wengi wameanza kuunderstand na kuelewa kwamba kumbe nikija Lifemate sio tu nakuja nasema nataka kabati. Hapana, unakuja na vipimo au unaweza ukamchukua fundi akaja akakupimia kutokana na size ya nyumba yako. Sasa leo tunaendelea na makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet. Jamani, kama mnavyoona rangi yenyewe inajielezea yenyewe. Tukianzia na jiko kama hili, Makabati yake siku zote nimesema Lifemate wana makabati makubwa ya kuweza kutosha kuweka vyombo vyako vyote. Ukifungua makabati kama haya utaona yanakutosheleza kabisa. Chochote ambacho ulichokuwa nacho jiko lako linaweza likakidhi mahitaji yako ya kila siku. Alafu sasa uzuri wenyewe jamani, wanaita silver trimmings. Yaani hii rangi mimi hata siwezi kuisema, maana kuna rangi zingine mwenzangu unaweza ukazitaja hapo ukaibika. Lakini ni rangi inayong'aa nzuri ajabu. Unaweka vimatunda vyako hapa. Kuna section unaweza ukatundika, yani unatundika chochote unachojisikia. Jamani mimi hata sijui niwaeleze nini. Lakini kama we unahitaji vifaa bora kabisa, yani kitchen cabinet za jikoni kwa gharama nafuu kabisa, jamani piga simu zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi kuweza kujipatia oda yako. Ukiwapigia simu atakuelekeza kinaga ubaga namna ya kuweza kujipatia jiko kama hili. Watu wangu wa mikoani, msiwe na wasiwasi. Chukueni vipimo, aidha uchukue wewe au mtumie fundi, wapigie Lifemate, watakutengenezea kutokana na saizi ambayo umeichagua wewe. Kama nilivyoeleza kwamba Lifemate inatoa punguzo maalum kabisa, lakini kwa muda mfupi mno jamani. Usije ukakaa nyumbani kwako ukasema oh, mimi baada ya wiki mbili nitawapigia Lifemate. Ndugu yangu, utakuwa umechelewa kwa sababu bei zitakuwa zimepanda. Ukiangalia kipindi cha nyuma tu, muda sio mrefu, kabati kama hili la jikoni lilikuwa gharama yake ni 1,000,000 kwa bei ya bei bomba. Lakini jiko kama hili ukija Lifemate sasa hivi ni 1,700,000. Lakini kwa bei ya bei bomba sasa limeanza kupanda kwa sababu ile ofa inaanza kuisha. Ni 1,100,000 tu. Kwa kweli hiyo ni savings kubwa. Lakini mimi nachotaka tu kueleza ni kwamba bei hizi hazidumu. Muda sio mrefu zitarudi bei zake original. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkitaka vitu vizuri kwa bei nafuu, pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Kama hazina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno, mtakuja kujibiwa, wala msiwe na wasiwasi. Kuna ndugu zangu mwenzangu wanapiga simu usiku, wanasema oh, jamani hatujibiwi. Msiwe na wasiwasi. Kama usiku haujibiwi, piga asubuhi. Kama asubuhi haujibiwi, piga mchana. Yaani mtahudumiwa, msiwe na wasiwasi. Kwa mimi naomba niwaachieni, kazi ni kwenu. Jamani, tunaendelea. Kama ninavyosema kwamba mimi kwanza nafurahia kutangaza bei bomba kwa sababu hakunaga kitu kizuri kama ukiona kitu kizuri unashare na ndugu yako. Kwa sasa leo tunaendelea na makabati ya jikoni. Sasa hapa niko kwenye kabati, unaambiwa portable kitchen. Yaani unajua kuna wale watu ambao wana vile vijiko vidogo vidogo. Kwa hiyo wanawaza kwamba hivi mimi nikija Lifemate, wanaweza wakanitengenezea kitu kitakachoweza kumatch na size ya nyumba yangu, ya jiko langu. Sasa mwenzangu, suluhisho hili hapa. Ukitaka kupata kitu kizuri hata kama ni kidogo kama hichi hapa, njoo Lifemate Furniture Showroom, na namba zao ziko hapo mbele ya luninga yako. Sasa uzuri bwana, mimi niwachekesheni. Zamani kama mnakumbuka, kwa wale wahenga wenzangu, jiko unakuta kabati kamoja kameweka vikombe, sahani, vijiko. Jamani ndugu yangu, ukifungua lazima tu pa vitu vipasuke. Mara sijui kwenda kuosha sijui vikombe, uende kwenye karo nje. Kwenye karo nje. Lakini sasa uzuri wa vitu vya kisasa kabisa kutoka Lifemate, kila kitu unaambiwa kwamba ni all in one, yani kila kitu kiko sehemu moja. Huna haja sijui ya kuchukua vikombe vigongeni, hapana. Unaweza ukaweka, yani kwa mfano section hii hapa unaweza ukaweka vikombe vyako separate, ukaweka glasi zako uka separate, yani kila sehemu unayoiona inayofunguka unaweza ukaweka, kama huku unaweza kuweka masufuria, yani mradi tu vitu vyako vinakaa vizuri na salama kabisa. Huna haja ya kwenda nje kwenye karo, umewekewa kila kitu sehemu moja. Kwa mfano ukiangalia sinki kama hili, ukimaliza kutumia vyombo vyako vichafu unaoshea hapa hapa, yani kila kitu kiko humu humu. Kuna section ya jiko. Kwa kweli nimeshasema Lifemate inarahisisha maisha ya mtu yoyote. Na kama nilivyosema siku zote, Lifemate jamani ina bei bomba, bei punguzo kabisa. Ukipitia bei bomba, kwanza mwanzo kwa jiko kama hili lilikuwa 1,600,000. Uzuri sasa wa bei za bei bomba. Ukija Lifemate Furniture utaipata kwa 1,600,000. Lakini ukipitia bei bomba kwa kupiga namba zilizoko mbele ya luninga yako, ndugu yangu, utaipata kwa 900,000 tu. Mimi jamani sijui Mungu awape nini, lakini ninachoweza kuwaambia ni kwamba siwezi kuwagarantii kwamba hizi bei zitakaa kwa muda mrefu, kwa sababu zinaenda zikipanda na zikipanda na zikipanda. Kwa ndugu yangu, kama hutawapigia Lifemate kupitia namba zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi, usije tukalaumiana. Ndugu zanguni, hala hala jamani, mkitaka vitu vizuri kwa bei nafuu kabisa, Muda ni sasa. Pigeni namba zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi, mtahudumiwa bila matatizo yoyote. Halahala ndugu zanguni, kama mnataka vitu vizuri kwa gharama nafuu kabisa, jamani pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi. Kama hazina majibu, nimeshasema tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Kazi ni kwenu. Bei Bomba ni mchaka mchaka, yani mpaka kieleweke. Sasa tunaenda tena kwenye another kitchen cabinet ya rangi nyekundu. Unajua siku zote nakwambiaga rangi nyekundu ni rangi ya confidence, yani rangi ya kujiamini, na mimi naipenda kweli kweli. Haya, tunaendelea sasa. Uzuri wa jiko hili kama mnavyoliona ni kubwa, yani lina space. Sasa kama wewe ndio una ile nyumba yako kubwa, kitchen yako kubwa ambayo unataka ujitanue na kuonyesha kwamba una kitu kizuri kabisa, unaweza ukawapigia Lifemate waweze kukupatia jiko kama hili. Lakini hata kama una nyumba ndogo, una kitchen ndogo, vile vile unaweza ukapima kutokana na size ya kitchen yako na Lifemate wakakutengenezea hivyo hivyo. Usipate shida hata kama una jiko dogo nyumbani kwako jamani. Unapima, unachukua kipimo chako, Lifemate wanakupimia kutokana na ukubwa wa jiko lako. Usichelewe kwa sababu ofa hii ni ya muda mfupi sana. Sasa uzuri wa kuingia Lifemate, yani ukiingia ukaona majiko yao, unatamani hata kuingia jikoni uanze kupika kwa jinsi ambavyo yanavyotamanisha na rangi zake zilivyokuwa nzuri. Na zikikaa nyumbani kwako ndugu yangu, unaweza ukapata wageni kila siku. Kwa sababu unajivunia vitu vizuri. Kuna sehemu kama hii, section kama hii kubwa, unaweza ukatengeneza, watu wanaitaga zile afternoon tea. Umekaa zako mchana, una enjoy zako nyumbani kwako, unajisevia tea yako, una visnaki vyako. Mungu akupe nini jamani? Pigeni simu iliyoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kutoa oda yenu. Ukija Lifemate Furniture Showroom ni 1,600,000 tu, lakini kupitia Bei Bomba, unaambia Bei Bomba ni bei bomba kabisa, ni 900,000 tu. Yani 900,000 tu ndugu yangu, ni bei ya kutupa. Ukiangalia quality ya jiko kama hili, yani ukiingia tu jikoni kwako unaweza ukakesha siku nzima unakarangiza tu, kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo inakufanya kwanza we uwe, yani akili yako inakuwa imetulia, huna haja ya kuzunguka sijui kibarazani, unaishia mambo yote ni jikoni tu. Kwa kweli pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kwa ajili ya maelekezo zaidi na kutoa oda zenu. Kazi ni kwenu. Nimekuwa nasemaga siku zote kuwa Bei Bomba inajali na kuwasaidia wafanyabiashara. Hatubagui, iwe we ni mkubwa, wakati au mdogo, tunasaidia kutangaza biashara zenu kwa gharama nafuu mno. Sasa leo napenda kuendelea kuelimisha kuhusiana na kampuni hii ya JMAC Company Limited. Hao ni wajasiriamali kweli kweli. JMAC Company Limited ni wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa ya JMAC. Wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni, Dar es Salaam na Mapinga, Bagamoyo. Wote tunafahamu jamani, unajua Afrika na Tanzania unga wa mahindi ndo kama chakula kikuu. Nadhani wote tunafahamu. Na uzuri wa mahindi bwana, inasaidia kwenye mwili, yani mwili unajengeka, unajengeka mwili, unaleta wanga, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kwa hiyo kampuni hii kwa kweli ni ya muhimu kwa sababu inaleta vitu vizuri mwilini mwetu. Kampuni ya JMAC wanasindika bidhaa mbili za unga, yani JMAC Super Sembe na JMAC Dona Safi Kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu kabisa, yani zile bei za bei bomba, JMAC wanasindika unga wao kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa. Nimekuwa nikieleza hivi hata last week iliyopita, jamani, unga huu sio unga kama wa mnaonunua barabarani. Unga huu ni top class, yani umeandaliwa kwa wewe mlaji kula ukiwa safi na salama kabisa. Uzuri wa kampuni ya JMAC bwana, hawampigi mlaji, yani kwamba siku zote wanaweka kilo zinazotakiwa. Kama ni kilo 10 ni kilo 10, kama ni kilo 5 ni kilo 5. Mambo ya kupunguza sijui nusu kilo, kilo nzima hakuna kupitia JMAC Company Limited. Kwa hiyo ukinunua unga kutoka kwao you are guaranteed. Lakini uzuri wa JMAC wana mitambo ya kisasa, yani ile mitambo ya, unajua mitambo ya kileo, kwa kuwa wanahakikisha unga wao unakidhi ubora wa viwango vya hali ya juu kabisa. Kwa sababu kwanza upo mtambo mahususi kabisa wa kupembua mahindi, yani unachambua na kutoa takataka kama vile vumbi la dawa, mchanga, vigunzi, sijui viwaya. Kwa hiyo matokeo yake unga wako unabaki safi kabisa na salama kwa afya ya mlaji. Jamani, nadhani ni mara nyingi sana tunakulaga unga hapa, Unasonga ugali unakula, mara umekula sijui vigunzi nini, lakini unga wa Jmac yani ni soft, unakula vizuri bila wasiwasi. Lakini pia upo mtambo wa kukoboa na kusaga unga wa daraja la kwanza, yani super sembe. Vile vile vipo vifaa vya kisasa vya kupimia unga na kufungashia kwa vile viwango vya top class kabisa. Na uzuri wa unga huu uko kwenye ujazo tofauti tofauti, kilo kuanzia 5, 10 na 25 kwa super sembe na kwa dona safi. Kwa ndugu yangu, yani una choice ya kutosha kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kweli unga bora na unajali afya ya familia yako, ndugu yangu, tumia unga wa Jmac Company Limited. Umethibitishwa kabisa kuwa salama kwa afya yako. Na uzuri wa huu unga mwenzangu, mimi nimeujaribu. Unajua siku zote bwana, you have to practice what you preach. Yani uhubiri kitu ambacho unakijua na unakipractice, unakifanya. Kwa mimi nilikwenda nikaujaribu unga na nautumia mpaka sasa hivi. Yani toka nimeanza kutumia unga huu sijarudi nyuma. Lakini kwa wale ambao mna mashule, labda mahospitali, wafanya biashara wa unga, mnataka kununua kwa jumla, reja reja, pigeni simu namba zilizoko mbele ya luninga yenu, mtapewa maelekezo yote. Kwa wale ambao mnataka kwenda kwenye ile site labda ya Bunju, mnaweza mkapiga namba, mtasaidiwa. Kwenye ile site ya Mapinga pia msio na wasiwasi, mtasaidiwa bila matatizo yoyote. Nimekuwa nikiwaelezeeni wiki hizo zilizopita kuwa hakuna kitu kizuri kama kupendeza jamani, kuvaa na kuwakawaka. Mimi siku zote nasemaga jamani, ukiwa smart unaweza ukapita popote pale duniani kote. Sasa uzuri wa kuwa smart, kuna kampuni bora kabisa inayoitwa Madaba Fashion Design. Yaani hao ndio wataalamu wa kukufanya wewe upendeze na kuwakawaka. Kama mimi mnavyoniona hapa, nashukuru sana kwa sababu Madaba Fashion Design jamani wamenivalisha. Mnanionaje, nimetokea vizuri au sio? Sasa nawe ukitaka kupendeza, sio baba, sio mama, sio mtoto, sio bibi harusi, ukitaka uniform chochote, hata mapazia ya nyumbani kwako ndugu yangu, Madaba Fashion wanafanya kila kitu. Yaani usiwe na wasiwasi, hawana ubaguzi wowote jamani. Kwa hiyo pigeni simu namba iliyoko mbele ya luninga yenu mkitaka kupendeza na kuwa watanashati kama mimi hapa mnavyoniona. Kampuni ya Madaba Fashion iko Mbezi Beach Vowels Place. Wametoa punguzo maalum. Yaani siku zote nasemaga ukiona kitu hapa bei bomba ujue lazima kuna punguzo maalum la bei bomba. Kitu cha muhimu tu ni kupiga simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Ukipiga simu usisahau kutaja bei bomba, kwa sababu ukitaja bei bomba utapunguziwa. Yaani utapewa ile punguzo special kabisa kwa ajili ya bei bomba. Wale walioko mikoani, tumeni vipimo vyenu, pigeni simu, mtaelekezwa na mtapelekewa mpaka mlangoni mwenu. Cha muhimu jamani, pigeni simu ya sasa hivi mnaiona kwenye luninga yenu. Kama haina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno na mtapata majibu yenu bila matatizo yoyote. Mpenzi mtazamaji wangu, ni matumaini yangu jamani umenufaika vya kutosha hapa Bei Bomba. Lakini hata hivyo usijali, kwa sababu unaweza kuwa una kitu ambacho ulikuwa unakihitaji hapa Bei Bomba. Tuna lisali moja tu jamani. Kwa hiyo chochote unachokihitaji sisi Bei Bomba we can provide. Yani tunaweza tukakutafutia na kukutumia popote ulipo. Watu wanauliza vitu mpaka unaweza ukacheka. Vitu vya aina yoyote, hata kama ikimean kutoa nje ya nchi, sisi Bei Bomba mwenzangu tunavifuata. Lakini vile vile kama unataka kutangaza kupitia Bei Bomba, mjasiriamali usijali hata kama ni mdogo kiasi gani. Sisi Bei Bomba tuna bei bomba, yani ndio bei bomba ya kuweza kukuwezesha wewe mjasiriamali wa aina yoyote kuweza kujitangaza vizuri bila matatizo yoyote. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wiki njema. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Nawatakieni wiki njema, asanteni sana na kwaherini.